Tunaingia kwenye aya ya nambari 97. Allah amesema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao wanafikwa na mauti, malaika wanakuja kuchukua roho zao wakati wa kufa, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni waovu, wamedhulumu nafsi zao. Yani umeishi Muislamu, umefanya mambo ya Kiislamu, lakini unakuja kuchukuliwa roho yako dhalimu wa nafsi yako. Ulikuwa Muislamu jina tu, au mazingira unayoishi ya Waislamu, na wewe ukaorodheshwa, roho inachukuliwa, uko nje ya mila ya Uislamu. Yani kivitendo wewe si Muislamu, lakini kwa sababu ya location, mahala unapoishi pa Waislamu, jina lako umepewa la Kiislamu, lakini vigezo vya Uislamu mbele ya Allah huna. Roho yako inachukuliwa. Hao wanaochukua roho wanakujua wewe ni mtu uliyedhulumu nafsi yako. Hao ndo wanaozungumziwa kwenye hii aya. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, watu wanaokuja kuchukuliwa roho zao na malaika, dhalimi anfusihim, wakiwa wanakufa si Waislamu wazuri, wamedhulumu nafsi zao. Qalu, wale wanaochukua roho malaika huwa wanawauliza hawa watu, fima kuntum, ilikuwaje nyinyi mnakufa hivi? Mmekutwa na nini? Mlikuwa kwenye amali gani? Kwenye mazingira gani mpaka mkafa hivi? Qalu, wenye kufa watasema katika mazingira hayo, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tunakufa hivi kwa sababu tulikuwa tumekandamizwa katika nchi hii. Watawala walikuwa hawataki udini, na sisi kwa kupenda kuishi kwa amani tusibughudhiwe, tukaacha udini. Kwa hiyo tulichukua amri za wanadamu tukaziacha amri za aliyeumba wanadamu. Kunna mustadhafina fil ardi, si tulikuwa ni raia tunafata amri za mamlaka, sisi watawaliwa tu. Roho ndo inachukuliwa, hana muda tena. Anaulizwa ilikuwaje, mbona hivi matokeo yanakuwa mabaya? Anasema mimi nilikuwa ninatawaliwa, watawala hivi ndo walivyotaka niishi, na yeye akawakubalia. Mpaka muda unaisha, anakufa. Kafa kwa kuwaabudu watawala, hakumwabudu aliyewaumba watawala. Qalu, wale malaika bado watamuuliza, japokuwa ndo roho inachukuliwa, watamuuliza huyu mtu, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani kama hapa ulipoishi ulikuwa unakandamizwa, hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana tu, ina eneo la kutosha? Si ungehama hapa unapokandamizwa huruhusiwi kuabudu, ukenda kunakoruhusiwa kuabudu? Mbona unakufa umejidhulumu? Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani ardhi ya Allah si pana tu, si ilikuwa na eneo la kutosha? Hapa ulipopigwa marufuku kuswali, kuvaa nguo, kufanya hivi, kumtaja Mungu wa kweli, si ungehama ukahamia kwengine kwenye ardhi ya Allah ambapo ungekuwa na uhuru wa kufanya ibada zako? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Allah kwani si ilikuwa na eneo la kutosha? Muhame mahala pasipo na uhuru, muhamie kunako uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kuna watu katika sisi huwa tunafikwa na mazingira kama haya. Unachukuliwa na mazingira, unaishi kwa mujibu wanavyoishi watu, ili upate salama yako, nafuu yako, usemwe vizuri, usifiwe, watu wakusifu, yule Muislamu poa. Ma ukawa Muislamu unayempwekesha Allah, utaitwa Muislamu mkorofi, siasa kali, mdini na mambo mengine. Sasa ukiyakataa hayo, inabidi uridhie wanavyotaka watu. Lakini siku ya kufa hata malaika wanaochukua roho watakushangaa, kwambia ilikuwaje ukawa hivi? Mimi nilikuwa natawaliwa na watawala hapa hawakuwa wakataka mambo hayo ya kumwabudu Mungu mmoja peke yake, na wao lazima walitaka waabudiwe. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina eneo la kutosha, si mngelihama mkahamia pahala ambapo mnaweza kufanya ibada?
Faulaika, watu wanaokufa hivi, watu ambao wanaishia mwisho kama huu, ma'wahum jahannam, mafikio yao ni moto wa jahannam. Waislamu walikuwa, lakini hawakuwa na nafasi ya kuabudu kwa sababu wanawaheshimu, wanawapenda, wanawatii watawala wao, lakini hawampendi, hawamuheshimu na hawamwabudu muumba wao. Faulaika ma'wahum jahannam, watu kama hawa mafikio yao huko wanakokwenda ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya sana mtu kuishia huko. Naam, lamma dhakara taala thawab almujahidin alabrar, mahusiano ya aya tulizomaliza na hizi tunazoanza ni kwamba baada ya Allah kututajia thawabu za watu walioshiriki jihadi, kuipambania dini ichukue taswira ya maisha, watu waishi kwa mujibu wa dini, ndio hiyo jihadi. Kataja Allah thawabu za mujahidina, watu waliopigania dini, wakaitangaza, wakaitetea, wakailinda iingie kwenye maisha ya watu. Fadhila zao Allah kazitaja kwenye aya tulizomaliza huko. Atba'ahu bidhikri iqab alqa'idina min anil jihadi. Hapa kwenye aya hizi Allah anatutajia watu ambao hawakushiriki kabisa jihadi, hawakufanya juhudi yoyote kwenye dini wao. Wao wapo wapo tu, Waislamu wa kuzaliwa, wao ni kutafuta maisha, pesa, kula vizuri, kustarehe, maisha yanaenda mpaka siku za kufa zinawafika, wanakufa hawajafanya chochote kwenye dini. Atba'ahu, amefuatisha Allah baada ya kututajia fadhila za watu walioshiriki kuipigania dini, kuitetea na kuilinda. Hapa anatutajia atba'ahu bidhikri iqab alqaidina anil jihadi, anatutajia adhabu watakazozipata watu ambao hawakushiriki jihadi kwa njia moja au nyingine. Yani kwenye dini wao hawakuwa na juhudi yoyote, hata kumwambia mtu mwenzake ittaqillaha hakufanya. Kila mtu na lake, usiingilie mambo ya watu, heshimu maamuzi ya watu, heshimu uhuru wa watu, kila mtu akaishi anavyotaka. Kwa hiyo hawakushiriki wao kufanya juhudi ya aina yoyote ya kuipa haiba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina, hawa ni watu ambao sakanu fi biladil kufri, ni watu ambao walikiri Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wake, na wakasema Uislamu ni dini ya haki, lakini sakanu fi biladil kufri, waliishi kwenye miji ya ukafiri, miji ambayo ina allergy na Uislamu, haikubaliani na Uislamu. Huyu anasema anautambua Uislamu ni dini, lakini kakaa na watu ambao wanaupiga vita Uislamu, maisha yake yakaishia huko. Kwa hiyo kakaa na maadui wa Allah na maadui wa mtume wa Allah, maadui wa kitabu cha Allah. Halafu kukaa kwake huko hakufanya juhudi yoyote kuhusu Uislamu. Yeye ndo akawa analelewa, anaongozwa, anaelekezwa, anafuata maagizo ya makafiri ambao ni maadui wa Uislamu. Thumma raghaba taala, alafu Allah aya zilizofuatisha akahamasisha, akaraghibisha fil hijrati, karaghibisha suala la hijra, kuhama watu kutoka kwenye diyarul kufri, kwenye miji ambayo watu wake ni makafiri wenye kupiga vita dini, wahame hapo, wahamie kwenye miji ambayo watakuwa wako huru kufanya ibada na kumtukuza Mola wao. Raghaba taala fil hijrati, Allah mtukufu ameraghibisha, amehamasisha suala la kuhama mtu kwenye mji ambao hauelewielewi, watu wake sio wazuri, wanachukia haki ya Allah. Ahame kutoka kufri, ahame mtu kutoka kwenye mji ambao watu wake ni makafiri, ila daril iman, aelekee kwenye mji ambao watu wake ni waumini, wanatambua heshima ya Allah Mola wao na wanathamini mpango wa Muumba, dini ya Mola Muumba ikaingizwa kwenye maisha ya watu.
Hama kunakopingwa dini, hamia ambako dini inakubaliwa. Wadhakara, akataja Allah subhanahu wa ta'ala, ma yatarattabu alaiha min as-saati wal ajri wathawabi, kitendo cha mtu kufanya maamuzi ya kuhama mjini pake alipopazoea kwa sababu tu pana ukafiri, akahamia kwenye mji ambao atapata nafasi ya kumwabudu Mola wake. Allah anayefanya maamuzi haya amemwahidi mambo matatu. Kamwahidi kama anahama kwa ajili ya Allah, la kwanza as-saata, atapata ukunjufu wa maisha huko mbele anakokwenda. Watu hukaa pahala wakawa na dhiki ya maisha japo kwao, lakini akitoka akapata maisha mazuri na mambo yake yakawa mepesi. Lakini lengo la kuhama sio kutafuta maisha mazuri, ahame kwa ajili ya Allah. Sasa Allah atamtunukia hayo maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sio kwamba lengo lako ninatafuta maisha mazuri, lengo hapa sina uhuru wa kufanya ibada. Ibada watu hapa wanazichukia. Kwa hiyo hama kwa ajili ya Allah. Ukihama kwa ajili ya Allah, amekuahidi saata, ukunjufu wa maisha, atakurahisishia, atakuepesishia, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu ya kuhama. Wal ajri, halafu kitendo hichi ulichofanya cha kuhama kwa ajili ya Allah, kuna thawabu Allah kaahidi anakulipa. Yani umefanya maamuzi ya busara sana, anakulipa thawabu. Wal ajri wa thawabu, ajri ni malipo, wa thawabu ni thawabu. Kuna tofauti ndogo kati ya ajri na thawabu. Thawabu ni vigezo tu vya kwamba umeridhiwa na amali uliyofanya imetathminiwa kwamba inastahiki malipo, na ajri ni ule ujira wenyewe, malipo yenyewe yanaweza akawa yenye maslahi ya dunia yako au ya akhera yako au mote muwili pamoja, Allah akakulipa. Kwa hiyo kuhama kwa ajili ya Allah ni ibada na inakuwa ina thawabu. Thumma, kesha baada ya hapo aya zilizofuatia, lamma kana aljihad walhijratu sababan lihuduthi alkhawfi kwa sababu huku kuhama na kushiriki jihadi, lamma kana aljihadu walhijratu, kwa sababu inafahamika kiuzoefu jihadi, yani ndo zile juhudi za kufanya kukitetea kitu ambacho wengine wanakikataa. Jihadi na hijra, kuhama, mambo mawili haya yana gharama. Gharama ya jihadi na gharama ya hijra, vitu hivi viwili sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuingiza hofu katika moyo wa mtu. Unaweza ukawa na nia ya kuhama, lakini tangazo la nchi uliopo likatoka, haturuhusu watu kuhama nchi, marufuku watu kutoka wakaingia kwenye mji mwingine. Maana hata hapo ilipotangazwa hijra Maka, watu wahamie Madina, watawala wa Maka walifunga mipaka yote, sema atoke mtu tumuone. Kwa hiyo kutoka ilikuwa mbinu kubwa zifanyike. Wakati mwingine ujasiri unahitajika, watu wajitolee, wajifanye hamnazo. Wengine ndo walikuwa wanatafuta time, wanapita kwenye njia zisizo rasmi, wanatoroka. Lakini wengine wanaoyaweza wanatoka tu japo mchana, kama alivyotoka Umar ibn al-Khattabi anahamia Madina. Yeye katangaza mchana, katangaza akawaambia, mimi Umar ibn al-Khattabi leo nahama, nahamia Madina, nitapita njia fulani. Anayetaka kumwacha mkewe kizuka, anayetaka kuwaacha watoto wake yatima, anayetaka kuwaacha wazee wake wakiwa, anifuate. Hakufuatwa na mtu hata mmoja, kenda zake huyo mwenyewe, katangaza. Sasa ni kuhama agizo la Allah, watu wahame kwenye mji ambao hawana uhuru wa kuabudu, wahamie kwenye mji ambao tayari umeshaandaliwa kwa maisha yao ya kiimani. Lakini watawala wa Maka lilipotoka agizo hilo, na wao walichukua juhudi, wakafunga mipaka.
Hawakuruhusu mtu kutoka, na aliyekamatwa yalimfika ya kumfika kama anahama. Ukiwa mnyonge mnyonge, matatizo. Wenye ubavu au wenye jamaa, wenye sauti walifanya maamuzi, lakini wengine wa kawaida wakalazimika wabakie kwa kuheshimu maagizo halali ya serikali yao ya Maka. Kwa hiyo kuhama na kushiriki jihadi, kwamba mtume kaja analingania dini, lakini watu wanaipinga dini yake, wanampinga na yeye mwenyewe. Wewe ujionyeshe kuunga mkono wale wanaopingwa, ndo gharama za jihadi hizo. Kwamba wewe huyu anasema watu si mtume tunamkataa, wewe unasema ninamtambua ni mtume kweli. Wewe kama nani? Sijui mnafahamu hiyo picha ilivyo. Kwa hiyo anasema shekhe, suala la kushiriki jihadi, harakati za kuutetea Uislamu, na suala la kufanya hijra, kuhama mji ambao wenyewe wa macho, anasema haya mambo sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuzusha hofu kwenye nyoyo za watu. Kila mtu lazima anaogopa, yanatisha haya mambo. Kwa sababu ni jambo la hofu. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu salat almusafir, amebainisha kwenye aya kwenye mtiririko wa aya amebainisha namna ya sala ya mtu msafiri, sala inayosaliwa kwenye mazingira ya hofu. Mimi ndo ninatoka hapa, lakini watu watakuwa wako mipakani wanaangalia nani anatoka, siko na amani. Sasa swala haina dharura, unaambiwa wewe usali tu, lakini ukafanywa wepesi kwa swala ya mazingira ya hofu au mazingira ya safari. Wa tariqati salati alkhawfi, pia Allah ameweka mfano njia ya kusali swala kwenye mazingira ya hofu, pahala pasipo na amani. Ziko aya hizo hapo mbele.